Wananchi wenye ghadhabu baada ya kufukuliwa kwa mwili wa kijana aliyepotea siku ya tarehe 8 mwezi huu, tukio la mauaji ya kikatili ambalo inasadikika limefanywa na mganga wa kienyeji aliyekaribishwa na mwenyeji wake ambaye ni mkazi wa kata ya Makuro, tarafa ya Mtinko, mkoani Singida. Polisi wamelazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi kuwatuliza wananchi ambao tayari wamevunja nyumba na kuchoma mahindi ya mkazi aliyemkaribisha mganga huyo. Mtazamaji, hapa ndio eneo ambalo ni shamba la huyu ambaye alimkaribisha mganga katika eneo hili. Kama unavyoona wananchi wenye hasira kutokana na tukio lenyewe wamechoma moto mahindi ambayo yalikuwa yamekusanywa katika eneo hili. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media. Nitaendelea kukupa update. Na polisi katika eneo hili wamelazimika kutumia pia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya wananchi ambao sasa wanaonekana wana hasira kali kweli kweli katika eneo hili kufuatia matukio haya. Kwa mbali kama unaona, hii ndio nyumba ya mkazi wa eneo hili ambaye alimkaribisha huyu mganga aliyeleta zahama katika kijiji hiki. Na izumu kidogo uweze kuiona kwa mbali kidogo hapo. Na kwa pembeni umeona hapo imevunjwa na wananchi katika eneo hili na polisi wametumia mabomu ya kutoa machozi. Endelea kusalia na Wasafi Media. Hii ni Singida, eneo ni kata ya Makuro, tarafa ya Mtinko. Ni tukio ambalo limewaacha mdomo wazi wakazi wa kata hii ya Makuro, tarafa ya Mtinko, mkoani Singida. Tukio la mauaji ya kutisha ambalo inasadikika limefanywa na mganga wa jadi ambaye alikuwa anaishi katika eneo hili. Eneo tulipo ni kando ya nyumba yake ambapo umefukuliwa mwili wa kijana ambaye alipotea tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 wakati akitazama mechi ya Simba na Yanga ngao ya jamii. Mganga huyu tayari yuko kwenye mikono ya polisi kujibu tuhuma zinazomkabili. Wakazi katika eneo hili wana huzuni kuu.
Huyu aliyekufa ni jirani yangu, baba yake ndio jirani yangu pale. Kwa taarifa tuliyoipata ni kwamba tarehe 8 wakati walikuwa wana mechi ya dabi ya Yanga na Simba, wakati walipokuwa kwenye mpira, kuna kijana mmoja anaitwa Hango ambaye anashikiliwa na polisi, alimuita huyu Samwaja, hivyo akamchukua kusikojulikana. Baadaye ndio tukapata taarifa ya kupotea kwake. Ikawa watu wanakaa vikao kumtafuta. Jana kilikuwa ni kikao cha 6 na hatimaye ndio mwili ukaja ukagundulika kwamba umefukiwa hapa. Hivyo kwa ushirikiano wa jamii pamoja na jeshi la polisi ndio tukaja tukaupata mwili hapa. Ni kweli huyu mwenyewe ni Samwaja ambaye tulikuwa tunamtafuta. Pamoja na hivyo tumemkuta mtu amedhalilishwa, amenyofolewa baadhi ya viungo. Tunaiomba serikali iweze kukemea swala hili na wale ambao wamehusika haki itendeke, ikiwezekana wapate adhabu stahiki kulingana na kosa hili. Cha ajabu yasemekana wakati sisi tunatafuta tukamshuku huyu mganga. Baada ya huyu Hango kukamatwa akaeleza mganga huyu alikamatwa akapelekwa kituo cha polisi Mtinko. Baada ya kupelekwa ni tarehe ni juzi. Sasa cha ajabu akawa ameachiwa. Akaachiwa akaendelea kurudi kuja kufanya shughuli zake. Na tukaona askari wa jeshi la polisi ambaye ni mkuu wa kituo, pikipiki ile ile ya wahalifu, yeye ndiye akawa anatembelea nayo. Sisi kama jamii hatupendi jeshi la namna hiyo. Kama mtu huyo hawezi kazi, ni vyema wakamuondoa, kwa sababu huyo mtu hawezi kutendea haki. Ni mtu ambaye tunaweza tukasema ni connection moja na hawa wahalifu. Hasa ikiwa kuna mkono wa serikali kwa wahalifu, hatutaweza kudhibiti uhalifu, wenyewe watakuwa wanasaidia. Kwa msaada wa vyombo vya habari mliofika hapa, tunaomba habari hizi mzifikishe, angalau tuweze tukasaidika. Kama viongozi wa serikali wako vile, maanake amani haitapatikana. Kwa hivyo tunaomba na kutoa rai, mtusaidie kuangalia viongozi wa namna hiyo. Hapa tunaambiwa mpaka sasa hivi kuna watu waliopotea, kuna Gideon Mindolo, Kuna mwingine Hango ni wa pale kijiji cha jirani Migugu, alafu kuna huyu Samwaja ambaye tumempata leo, na bado kuna Sele mtoto wa Huseni Idi, huyu naye wa kijiji hiki cha Makuro. Tunashangaa hapa Makuro hata kusikia kikao cha watu kupotea hakuna. Tunahisi kwamba huenda uongozi wa kijiji pia unayajua haya na unashirikiana na wahalifu. Kwa hivyo tunaiomba serikali ichukue hatua stahiki kupeleleza hawa watu. Inawezekana si huyu na wengine wanazidi kupotea, tutakuwa tunaogopa.
Kwa jina naitwa Mkuki Stefano, ni mzaliwa wa kijiji cha Migugu. Haya matukio ya watu kupotea kidogo, mi naona serikali haipo makini. Tukienda katika mikoa mingine, mtu yoyote akishafika tunahangaishwa kama sisi watafutaji. Unaambiwa toa passport ulipotokea, lakini hapa katika kijiji chetu Singida DC hii, mtu anakuja hafahamiki, matukio yanayofanyika serikali inaangalia, mtu anachukuliwa, anarudi, anaendelea kuishi. Sasa sisi kama wananchi wa hali ya chini tutajiaminishaje juu ya serikali yetu? Tunaomba serikali itoke kabisa hata huko mkoani, iangalie uongozi wa huku kijijini huko sahihi, kwa sababu huyu mzee na huyu mganga wake alikamatwa mara ya kwanza akachinja ng'ombe wa mtu, ikaishia hewani. Serikali ikasema tuachane, tuachane, mpaka sasa hivi watu wanapotea. Je, Tanzania itakuwa na watu kwa ajili ya hao waganga wa kienyeji? Ina maana Tanzania bila waganga wa kienyeji hatuendi, tunakufa. Serikali ituangalie.
Kwa majina yangu naitwa Hassan Rajabu. Ndugu yangu amepotea toka tarehe 22 ya mwezi wa 6 mpaka leo na miezi miwili. Sasa ili tukio lililotokea la Lunyangu nikaamua kuungana nao kwa sababu ndugu yangu naye amepotea mazingira haya haya. Na ndugu yangu haonekani mpaka sasa hivi. Sasa nilipomuona na huyu ndugu yangu aliyopatikana sasa hivi inaniuma sana. Na ndugu yangu hatujui sasa hivi kama yuko hai au amekufa.
Ndugu yako anaitwa nani?
Anaitwa Selemani Rajabu, maarufu anaitwa Mgoo.
Alipotea tarehe ngapi?
Amepotea tarehe 22 ya mwezi wa 6.
Mwaka jana au mwaka huu?
Mwezi huu wa 6.
Mwezi huu wa sita.
Ni siku ya Jumamosi. Ndio.
Mlisha ripoti vituo vya polisi?
Tumesha ripoti vituo vya polisi, tumeenda vituo. Sasa juzi tukio lililotokea la Galunyangu, nimeenda nao mpaka kituo cha polisi. Cha ajabu askari wa Mtinko aliniambia kwamba tukio langu halihusiani na hili la Galunyangu. Sasa nikaamua kuondoka. Sasa baada ya kuondoka hapo, leo hii askari wa Mtinko wameamua kuja kusema kwamba ndugu yangu ametolewa kafara na baba yangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Aliongea nani hivyo?
Walichoongea hivyo ni baadhi ya askari.
Nimepotelewa na kaka yangu anaitwa Gideon Samuel Mindolo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka jana 2023. Alifungwa na kamba akiwa kwenye kitongoji cha Majengo Mapya kijiji cha Makuro mida ya saa 5 asubuhi, na baadaye wakamtoa saa 11 jioni, wakampakia na pikipiki aina ya King Lion. Baada ya hapo watu wengi walimuona na waambia, wakamwambia dada yangu mimi nimechukuliwa. Bahati nzuri wakakutana na mtoto wangu ametoka kufua. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumapili. Akamwona mtoto wangu ametoka kufua, alikuwa mwanafunzi. Sasa yuko form 4, mwaka jana alikuwa form 3. Akanyosha mikono yake juu, imefungwa na kamba, akamwambia nenda nyumbani, akamwambia mama yako mimi nimechukuliwa. Mtoto wangu alikuja kuniambia. Hatukujua ni akina nani mpaka leo. Na mpaka hivi tunavyoongea dakika hii sijamwona kaka yangu hajaonekana nyumbani. Kupitia tukio hili jamani, watu wanapotea Makuro. Kaka yangu ndio ni wa kwanza kupotea Makuro hii. Mama yangu ni mzee, anashindwa la kufanya jamani. Serikali tusaidie Gideon aonekane kama huyo alivyoonekana. Hatujui ni mzima au amekufa.
Jina yangu naitwa Dorcas Ramazani, niko kijiji cha Makuro. Inaniuma sana matukio haya yanayotokea. Mwaka jana ndugu yangu aliyopita hapa kuongea, Mwamini Samuel Mindolo, huyo ambaye ni jirani yangu, aliyepotea huyo ni jirani yangu. Inatuuma sana matukio ambayo yanatokea ni mabaya sana. Tunaomba serikali itushike mkono kwa ajili ya matatizo haya yanayotokea yasitokee tena.
Sisi serikali yenyewe haiamini katika mambo ya uchawi, lakini jambo lolote ambalo likileta jinai lazima tuchukue hatua.
Sasa kwa jambo mambo ambayo yanaendelea hapo Mkulo ni kwamba tume ndani ya siku kadhaa hivi timu yetu ya jeshi la polisi ya uchunguzi imeendelea kufanya kazi.
Ndio.
Napozungumza nawe sasa hivi tumeshakamata watu watatu kuhusiana na issue hiyo na uchunguzi unaendelea. Nataka niwahakikishie wananchi tu wa Singida kwamba hatuwezi kuruhusu watu ambao wanatengeneza jinai na wanaleta taharuki kwa wananchi tukawaachia.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa ninavyozungumza ni kwamba tumeshakamata watu watatu na vyombo vyetu vya usalama kwa ajili ya kuweka usalama mzuri katika eneo la Mkulo vinaendelea na kazi. Na mimi ninavyozungumza sasa hivi hapo watu wa vyombo wako hapo ndani tatu wanaendelea kufuatia.
Ndio.
Sasa mambo mengine hatuwezi kuyasema hadharani kwa sababu ni mambo ya kiuchunguzi, ili tusiharibu kazi nzuri ambayo imeshaanza kufanya na jeshi la polisi. Lakini nataka niwatoe hofu wananchi wa Singida kwa upande wa Mkulo hapo palipotokea hilo jambo kwamba tayari tumeshakamata watu watatu na uchunguzi unaendelea, na wote watakaothibitika kutokana na matukio haya ya kijinai ambayo yametokea eneo hilo tunawachukulia hatua haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Na tayari mimi kama mkuu wa wilaya nimeshatoa maelekezo tayari kwa vyombo vyetu hasa jeshi la polisi uchunguzi kwenda haraka sana, na aliyehusika na matukio hayo basi mkono wa sheria uchukue hatua. Lakini mpaka sasa nawapongeza jeshi letu la polisi kwa kufanya kazi nzuri, na wameshawakamata watu watatu kutokana na jambo ambalo limetokea katika kijiji cha Mkulo, hiyo eneo la Mtinko.
Ndio. Kutoka katika eneo hili la kata ya Makuro, tarafa ya Mtinko, jina langu ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.